Bismil maliki al-aqwan, bismi alladhi malaa qulubana bil iman, bismillahi azza wa jalla wa asma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wa SHALBA OnlineTV, kwa mara nyingine tena nipo mbele yako kukujuza jambo muhimu sana ambalo linaweza kukusaidia katika maisha yako ya dunia hii na kesho akhera. Kabla sijaingia katika maudhui, na kuomba usubscribe SHALBA OnlineTV ili twende sambamba katika jambo letu hili upate kunufaika zaidi. Jambo lenyewe ni kuhusiana na masala ya maradhi. Inawezekana umeshatibiwa hujapona, inawezekana umeshapewa dawa za kisuna hujapona, au ushapewa dawa hospitalini pia hujapona. Inawezekana umeshafanyiwa dua nyingi sana sehemu tofauti, lakini bado hujapona. Leo nataka nikujuze kitu. Unajua kwa nini umetumia dawa nyingi hujapona? Unajua kwa nini umetumia dua nyingi lakini bado? Unajua kwa nini umetumia vidonge vingi hospitalini lakini bado hujapona? Ni kwa sababu kuna kitu kinachoitwa maradhi sugu. Maradhi sugu ipo katika akili ya wanadamu. Wengi wanaamini kitu kinachoitwa maradhi sugu, wawe madaktari au wagonjwa wanaokwenda kutibiwa na madaktari wanaamini kitu kinachoitwa maradhi sugu. Lakini katika imani yetu sisi, imani ya Kiislamu, imani aliyotuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaamini kwamba Allahu alladhi khalaqa da huwa alladhi khalaqa dawa. Allah ambaye aliyeumba maradhi ndiye ambaye aliyetuletea dawa, katuumbia dawa pia. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote ambalo litamsibu mwanadamu katika dunia hii lisiwe na suluhisho. Tatizo hilo lina tiba yake. Na leo nataka nikujuze kwanza upate kufahamu kwa nini kunakuja kitu kinaitwa maradhi sugu. Maradhi sugu yanaingia katika mfumo wa kisayansi, mfumo wa kiteknolojia. Zamani kabla ya sayansi na teknolojia haijaibuka, watu walikuwa wanaishi kwa kutumia madawa za kisuna, walikuwa wanaishi katika kumuomba Mola wao dua wakapona. Sayansi ilikuwa haipo, vipimo vilikuwa havipo, vidonge vilikuwa havipo. Watu walikuwa wanarogwa na wanatumia madawa za asili, madawa za kisuna, wanaishi salama bila tatizo lolote. Lakini sayansi ilipoibuka, teknolojia ilipokuja juu, wachawi, majini wao nao wakaingia katika sayansi na teknolojia, wakawa wanapomroga mtu, wanapomfanyia mtu uchawi, wanaweka kielelezo. Kielelezo ni nini? Yaani mchawi akishakufanyia uchawi, hatua ya mwanzo ambayo utakayoanza kuhisi ni nini? Kichwa kuuma. Ukishaanza kuhisi kichwa kuuma, itakubidi uelekee hospitalini ukachukue vipimo. Utakapoenda kuelekea hospitalini, dokta atakupima. Akishakupima, yule mchawi aliyekuroga keshaweka tayari kielelezo. Ushafanyiwa uchawi, ushafanyiwa sihiri, ushafanyiwa husda, ushafanyiwa kijicho, lakini mchawi ameweka kielelezo cha maradhi mengine, labda kansa au typhoid au alsa. Akishaweka typhoid kama kielelezo, dokta atakapokupima unagundulika wewe unaumwa typhoid. Dokta atakupa vidonge kutokana na utaalamu wake, atakupa vidonge. Ukishatumia vidonge hutopona, kwa sababu vipimo vinaonyesha unaumwa typhoid, lakini chini ya typhoid kuna tatizo la uchawi ambalo limewekwa na wachawi, alafu wakakuwekea kielelezo ambacho kinakutoa katika fikra mpaka wewe unaendelea kuamini kwamba unachoumwa wewe ni nini, ni typhoid. Leo nakupa suluhisho. Unajua ni kitu gani kitakachokusaidia?
Nini kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo? Nini tiba, nini kinga ya maradhi niumayo?
Suluhisho ya kwanza ni chupa hii dogo unaiona kwenye mkono wangu, inaitwa Shaushani. Dawa hii imeshawafikia wengi. Dawa hii ipo kwa ajili ya kubatilisha kila aina ya tatizo ambayo wewe umeiona kwako ni sugu, umetumia dawa hujapona. Dawa hii ya Shaushani inabatilisha kila aina ya tatizo: jini, sihiri, husda, miguu kuwaka moto, mazingira yale ya kutatanisha. Mtu anaishi nyumbani, kodi analipa mwenyewe, lakini halali nyumbani anaishi katika dhiki, Mara watu wanatembea kwenye mabati, mara anamwagiwa mchanga kitandani, mara paka inalia pilau dirishani. Mazingira yote yale ya kutatanisha, mazingira yanayosababishwa na sihiri, mazingira yote ya uchawi, dawa hii ya Shaushani ipo kwa ajili ya kuondoa tatizo hilo. Shaushani ni dawa ambayo imetengenezwa kwa mfumo wa kitaalamu sana. Pia vile vile Shaushani imefanyiwa dua kubwa sana. Hivyo ukitumia Shaushani, kile ulichonacho mwilini kinachoitwa kuwa ni maradhi sogo, wallahi na kuhakikishia kwa asilimia zote kitaondoka, kwa sababu watu wameshatumia dawa hii na wanajua matumizi na kazi ya dawa hii inayoitwa Ashaushani. Na dawa nyingine ni Annashru, kwa ajili ya kuondoa nuksi, hasadi, kiharusi, homa za baridi, pumu, fangasi, kadhalika inatibu matatizo ya mwili. Mtu anaishi katika mazingira ya kuchoka, kila anachokifanya bado kuchoka, akilala anachoka, akiamka anachoka, akitembea anachoka. Na katika wale wanawake wanaoishi katika mazingira ya dhiki, pale wanapokwenda katika siku zao za kuona hedhi wanapata dhiki, maumivu ya hali ya juu. Wanawake wanaingia katika hedhi huku wakiwa na maumivu, kadhalika wanapitiliza siku zao za kuona. Wengine wanashindwa kuona mwezi kabisa. Mtu akilala anaota anafanya mapenzi, akiamka anajihisi ni mjamzito. Mtu akikaa hana utulivu. Anashru ni suluhisho ya tatizo lolote linalokusumbua wewe, linalosababishwa na majini, linalosababishwa na wachawi, na hata linalosababishwa na mazingira, kwa maana ya hali ya hewa. Dawa hii imetengenezwa kwa utaalamu wa hali ya juu. Annashru imefanyiwa kisomo cha hali ya juu. Ikiwa utapata dawa hii, na kuhakikishia kwa 100% kwamba shifa ipo, kwa sababu sisi tunaamini kwa Allah, na yeye Allah ndiye tabibu, Allah ndiye mponyaji. Tunatengeneza dawa, tunamkabidhi Allah, yeye afanye utukufu wake, afanye uwezo wake, ili mwanadamu akishatumia dawa hii apate kuishi kwa utulivu zaidi. Bila kusahau kwamba anashru kwa wale wanamme wenye katika hali dhaifu katika masala ya chumbani, wanaume wenye kuwa katika hali tofauti tofauti, mwanaume anajikuta ana hisia za sekunde tatu, mwanaume akiwa yani yupo na mkewe faragha anakuwa hana cha kufanya. Hii dawa ni kiboko katika jambo hili. Tunamshauri mtumiaji atumie kijiko kidogo cha chai na pamoja na kijiko cha asali, achanganye na dawa hii atumie, alafu akae ndani ya dakika 5 hadi 10, hali itaanza kubadilika. Lakini tunamshauri atumie dozi ili kupata kuimarisha misuli na kuishi salama. Hii ni Annashru. Tunawashauri dawa hii mpate kuipata. Ikiwa utahitaji dawa hii Annashru na Shaushani, tupigie simu kwenye namba hiyo unaiona hapo chini ya skrini yako. Tutakuelekeza tulipo, utakuja kuichukua dawa hii. Na ukiwa ndani ya Dar es Salaam, dawa hii itakufikia popote ulipo. Ukiwa nje ya nchi kama vile Kenya, dawa hii itakufikia, kwa sababu Kenya huko tuna branch yetu ambayo tunasambaza dawa kwa wateja wetu. Allah awabariki zaidi, endeleeni kushirikiana nasi SHALBA OnlineTV. Wassalamu alaikum. SHALBA TV, furaha yako.